Kiukweli tunashukuru Mungu haijawahi kutokea Tanzania, Afrika nzima. Yaani mashabiki wa Simba ni wengi kweli kweli, na kwa taarifa ambazo tulizozipata za chini za ndani, bwana, kuna ndege kama 10 zimetua hapo uwanja wa ndege, mashabiki kutoka wengine wapi Malawi, wengine wametoka Somalia, wamekuja wengine Zambia, wengine hapo South Africa wamekuja hapa. Bwana, hiyo ni hatari kubwa.
Inawezekana wa Zambia wamekuja kushuhudia timu yao hapa, mnacheza nao leo.
Bwana, hiyo ni hatari, hiyo ni hatari kubwa sana.
Kwa Dynamo.
Hiyo tukutane hapo kwa Mkapa dakika 90 zitakapoisha, nadhani wewe hii clip na atakaoniangalia watasema kweli yule mjukuu wa mzee Majuto ameongea kweli. Sawa, hii ni hamasa hajawahi kutokea. Hii ni hamasa. Hebu angalia kwanza gari hizo hapo. Bwana, umeziona gari hizo hapo? Hizo gari yani hizo gari ndio zina asili sasa hivi kutoka mikoani, na hizo gari unazoziona zimekodiwa kutoka mbali. Hii Simba ni hatari.
Ah, Simba ni kubwa sana. Bonge la dude.
Yaani Simba ni yani hatuwezi kuiongelea hapa. Simba inaongelewa ikiwa mbele sana. Sawa, Simba ni kubwa ndugu yangu. Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu wote mashabiki kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na pia mashabiki kuitikia wito wao kufika katika uwanja, na pia viongozi wamefanya hamasa kubwa kuhamasisha matawi pamoja na mashabiki, na pia kuwapunguzia kidogo kuweka kiwango kile kile cha siku zote, kwamba huu ni mwanzo.
Wenyewe wanasema sio kiwango cha kausha damu.
Yaani kiwango ni kile kile cha siku zote, hata watu wengine wanakitumia, hiyo ni kawaida, ila wao waliweka yani kiwango kikubwa ili kufidia yale mapengo waliowasajili wale wakina sijui nani nani wenyewe wanawajua wakina wale wanaodansi wakina nani wale
Timu gani wanazungumzia kwani hapo? Timu ipi hapo unazungumzia?
hiyo ya watu ambao wanaodansi siwezi kuifahamu, lakini wewe kama wewe nadhani
Skudu nini?
usimtaje, utapigwa risasi. Umeelewa? Mimi naogopa hapa nitapigwa risasi. Nishakwambia wanaodansi ndio wenye waliosajiliwa kwa pesa kubwa, kwa hiyo wameweka kiingilio kikubwa ili wafanye nini? Wafidie yale mapengo. Si hii ni Simba. Simba professional. Simba ni kubwa. Simba ina wasomi. Simba ina viongozi waliokuwa na elimu. Si unanielewa?
Kuelewa?
Simba ulishakuona Simba Mohamed Ali akiongea kuwataja viongozi wa klabu nyingine kwa matusi?
Hapana, sikuwa kumsikia.
Hajawahi kumsikia. Kwa hiyo ni kiongozi anatakiwa awe hivyo, mtu mwenye elimu yake anatakiwa awe hivyo. Sio kiongozi unakuwa unabwata mara useme si huyu nani, mnapondana. Hapana. Kwa hiyo huyo mtu ambaye mnomjua nyie anaopenda kuponda watu katika klabu nyingine, viongozi wa klabu nyingine, mwambieni mdomo waache. Huu mwaka huu akiongea ongea, mimi nakwambia mdomo unarudi huku upande wa kulia. Mimi mtoto wa Tanga, mdomo baba, yani nitampiga ile yenyewe ile nakwambia, nakwambia ila nisiongee, wataniloga zaidi hapa.
Utampiga chuma.
Watanjua kwamba mimi mganga.
Kwa Dynamo wasije karibu shughuli leo.
Hawezi kuharibu.
Kwa nini unajiamini sana?
Dynamo hawezi kuharibu kwetu sisi.
Mabingwa wale.
Hata kama ni mabingwa, wao ni mabingwa, tumekutana mabingwa. Ila kwetu sisi siku zote mcheza kwao utunzwa.
Utunzwa.
Mimi nipo kwenye ardhi yangu, nacheza kwangu kwa kujinafasi.
Na shughuli ni yako.
Na vibe kama lote, mchezaji anapoona vibe la mashabiki, mchezaji lazima afanye vizuri ili naye kuwatafuta wale mashabiki zake, kwamba Onana atakiwa na mashabiki zake, Chama anabaki pale pale kwa Chama, Luis Miquissone anabaki kwa pale pale, Saidoti Bazonkiza, mzee wa Kivuruge, Muzamiru, unanielewa? Kwa hiyo kila mtu anatakiwa jitihada yake ya kiwango chake aweze kufanya vizuri na aweze kukubalika kwa mashabiki.
Baada ya mchezo huu hapa wa Simba Day, mnaenda Tanga. Tanga kule kwenye ngao ya jamii ambayo mnaenda kukutana na Singida Fountain Gate. Matarajio ni yapi kama ukiwa ni shabiki wa Simba?
Kiukweli kwanza Tanga ni nyumbani. Tanga nawakaribisha watu wote wa Tanga waje pale Tanga Mkwakwani. Na mimi katika mtoto nikiwa mjukuu wa mzee Majuto, nitaenda kwa mkuu wa mkoa kumwambia, bwana mkuu wa mkoa, tunaomba wale wenye magesi gesi wale wote wafuefue nguo nani manini mashuka mataulo wapige pige rangi na pia wapunguze bei. Tunataka mashabiki wa Simba wakalale sehemu nzuri.
Mkifanikiwa kupita kwenye hiyo mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, Mtakutana na mshindi kati ya Young Africans au Azam FC ambaye atakayeshinda hapo. Wewe ukiwa kama na Simba unatamani nani apite kukutana naye?
Mimi yote atakayekuja kwangu nafyatua tu. Huu ni moto mkali. Hakuna chawa yote atakayeweza kuuzima.
Hata Yanga.
Hakuna chula yoyote, iwe chula wa Jangwani au chula wa wapi. Baba, hii Simba moto shawaka. Huu moto mkali, kaa mbali nao.
Kuna mtu anaitwa Max Nzengeli pale kwa majirani zenu pale.
Sasa
Kuna Skudu Makudubela.
huyo wewe unaletea mtu wa kusheki hivi, wa kusheki hivi, wewe unaletea mtu wa kusheki. Sisi hatujaleta, hatujasajili wachezaji waje washeki, tumesajili watu waje wafanye kazi. Utakuja kunionea hapo baadaye, mtoto mmoja anaitwa Onana, mtoto mmoja anaitwa Luis Miquissone. Baba, ai.
Sharon Fondo unamsahau.
E bwana, tukiongea sana huu raza inakuwa inapotea.
Ukuta wa Yeriko.
Mimi nikuachia hayo kwamba, na pia vile vile niweze kuwashukuru mashabiki wote ambao mnatutizama katika mitandao ya kijamii kwenye matelevisheni kwamba tupo hapa na vibweka vyetu, kila kitu kwa ajili ya wale ambao waliokuwa majumbani wajue kwamba Simba popote ilipo sisi tupo. Yaani mimi nimetoka Tanga kwa mguu. Mimi nakumegea hiyo. Kwa mguu nimetembea masaa 136 kufika hapa Dar es Salaam. Baba, ilo vibe kwanza, kila nikitembea hapa na pale unakuta kwanza tawi la Simba, tawi la Simba, tawi la Simba. Baba, hayo mavaibu huko kama yote.
Na msimu huu mna mashindano mengi, mashindano takriban kama 4 hivi. Mnaanza na hiyo ngao ya jamii, mna Super League, mna kombe la ligi hapa la NBC, lakini pia mna FA.
Ndio.
Matarajio ni yapi ukiwa kama mwana Simba?
Mimi mwana Simba, matarajio yangu kwamba msimu huu tunafanya vizuri. Kwa sababu kwanza viongozi wetu wamefanya kile ambacho tunachokihitaji, wamesajili wale watu ambao walikuwa tunawaona kwa kutumia magazeti na mitandao ya kijamii, ambao ni maneno alikuwa ni maneno ya uongo kugeuza ukweli na ukweli kugeuza uongo. Lakini leo imefika kipindi wakati ambao tumewaona sasa wakiwa wanafanya omapu nzuri, wanafanya mazoezi yao nini, big match, umeona. Kwa hiyo mimi tunasema kwamba msimu huu watafanya vizuri zaidi. Yeah.
Kule kwenye mlivyokuwa kule Uturuki tumeona Kibu Dennis ameenda kuendeleza pale alipoishia. Amewakanda kule, ameonyesha yani kwamba yani bado mchezaji ambayo anaweza kaisaidia klabu ya Simba. Unamzungumzaje Kibu Dennis, Kibu Deka mkandaji?
Kibu Dennis kwanza, Kibu Dennis, oya wana Simba eh? Oya, wana Simba eh? Oya Simba nguvu moja. Oya, kwanza Kibu Dennis ni mtu ambaye ni mchafuzi, ni mharibifu. Kibu Dennis yani yeye ndio zake, anapokuwa anaenda nje yeye mwenzako yeye lazima aweke kamba. Alafu anaporudi ndani ndio usipime. Sawa? Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ni mzuri sana nje ndani. Bado tunamuomba azidi pale, kiwango kiwe kikubwa zidi ya pale, afanye vizuri zaidi, Simba iweze kufika mbali.
Kuna sakata la goalkeeper pale kwenye